Hapa yeye ndio fundi mkuu, yaani wewe sika nusu, sika robo kidogo. Ndio alivyokuwa anasema kidogo.
Kwa ndio mkaamua kupigana?
Mimi nilikuwa napigana kukutetea wewe kidogo. Mimi nakubali vipi usemo semo kizembe zembe kidogo?
Sio hivyo fundi.
Asema, sema kidogo. Si kwa sasa fundi mwenyewe hajui kutengeneza magari, wewe ndio unaweza kutengeneza magari kidogo. Wewe si ndio ulikuwa unasema kidogo? Anaona aibu.
Fundi sio hivyo bwana.
Nyie wote mko sawa?
Mimi niko sawa, si unaona kidogo? Yes sir.
Fundi, unajua huyu jamaa kaja hapa. Kanikuta mimi natengeneza hapa. Kanibana na ili ni roka hapa.
Haya fundi, sikiliza kidogo.
Hapo ana
Sitaki kusikiliza. Tulia. Wewe na huyu nani mwenyeji hapa?
Na kwa nini tupigane kidogo?
sio umeanzisha ugomvi.
Wewe acha ujinga, sio kila ndege mwenye manyoya ya kuku, wengine kunguru kidogo.
Wewe wewe si nimekuachia umsaidie kazi huyu? Si nimekuachia umfundishe kazi?
Sema kidogo.
Ah, sasa akaja hapa akaja na dharau fundi, kaja na dharau.
Mimi nahisi labda umenifundisha, labda umemwambia aje anifundishe kupigana kidogo. Labda.
Fundi kaleta dharau, yani hapo hawezi kuniletea dharau huyo.
Sikiliza, sikiliza, Sijakufundisha upigane na mtu. Dharau ikitokea unaniambia mimi, sio upigane na huyu.
Mwambie. Wewe si Van Damme, pigana naye sasa.
Sasa nikwambie, tulia.
Haina noma kidogo.
Kuanzia sasa hivi sitaki kukuona. Ondoka.
Nenda bwana, bembeleza nini wewe si adiko.
Ondoka.
Wewe si adiko.
Ondoka.
Fundi, tafadhali naomba nisaidie.
Njia ile kule. Njia.
Sasa mimi nitaondoka, mimi nitaenda wapi?
Utamwomba Mungu wako, tangulia.
Hapana fundi, lakini unajua mimi.
Ondoka. Sinaongea mara moja.
Fundi. Shika kidogo.
Ondoka, ondoka. Ondoka. Wewe unafanya nini na nyundo? Weka nyundo kule. Afadhali nibaki tu na huyu kuliko ubaki na mtu mpumbavu pumbavu unapigana. Wewe nakuachia kazi ufanye.
Hapa. Kazi gani kidogo?
Fanya kazi. Umeona kumechafuka, wewe kumechafuka hapa, spana zote chafu hizi. Wewe unasafisha unatia kwenye toolbox.
Haina shida kidogo.
Unafahamu toolbox lakini?
Toolbox. Au hili kidogo.
Umeotea tu lakini hili unaweka huko.
Nalijua bwana. Au sio kidogo.
Unasafisha ziwe safi zote.
Haina shida kidogo fundi.
Usiweke na mchanga.
Sasa fundi na mwenyewe kama mchafu si nikusafishe nikuweke umuhimu kidogo.
Sitaki kusafishwa na wewe. Safisha weka huko.
Haina shida kidogo.
Sasa mimi natoka kidogo. Natoka.
Haina shida kidogo.
Haya.
We toka.
Baadaye.
Umeme umekata.
Wewe kidogo. Kidogo. Wewe kidogo.
Fundi. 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 Eh? Namba 17 kidogo. Ah, poa kidogo. Namba 17 kidogo. Fundi bwana. Na hili ni mwage au vipi kidogo? Ah, hamna fundi. Unajua nini kidogo? Yaani siku hizi chache chache tu nimeshajua gari kidogo, umeona? Yaani
Wewe. Wewe kidogo. Mwenzangu wewe kazi imekunogea sana mpaka unaiota.
Shikamoo marahaba kidogo.
Jamani. Yaani mambo yote unafanya mchana, mara lete spana, masi lete nini, yote unafanya gere, yote unaota hapa.
Hamna, unajua nini kidogo? Yaani hapa nimelala nikanaota nipo gereji kidogo, umeona?
Kwa hiyo ndio lete spana, sio ni mpaka sasa hiyo spana mwanangu anatengeneza mimi miguu yangu inavyouma au?
Mama, unajua nini kidogo? Mazoea kidogo, umeona?
Ah, mazoea unasema wewe kama ingekuwa wale wanaume wauni wale ambao wanasema wana nyumba ndogo nje. Basi wangekuwa wanaziota nyumba ndogo nje, wakaenda mabaa wanaota. Basi sasa hizi washapata talaka na wake zao zamani.
Saa ngapi sasa hivi kidogo?
Sasa hizi alfajiri.
Alfajiri ya saa 9 mchana au?
Ndio jiulize mwenyewe saa 9 mchana saa ngapi? Kwani sasa hujui kama sasa hizi mchana jua kali na waka saa 7 mchana sasa hizi jioni.
Hivi na chai nishakunywa kidogo.
Twende ukale chakula cha mchana bwana uko. Chai ya saa ngapi utakachai asubuhi cha kunywa?
Mimi mazo yangu yote hapa. Twende.
Jamani. Ah, wewe ni matatizo hiyo. Alafu tabia kukaa nje kuvaa nini hiyo? Hiyo nguo yako si nini hiyo wenyewe mnaita kama wewe ndio baba mwenye nyumba ndani sitaki. Umenielewa?
Wewe ni vai.
Ukija ukitoka nje unavaa shati unakaa nje. Matokeo yake watu wakipita mtaani babako shakufa siku nyingi. Watasema yuko na mume wake, kumbe wewe mtoto wewe na heshima na adabu sawa eh? Wewe unavaa t-shirt bwana. Ala.
Basi nimekuelewa kidogo.
Wewe mpuuzi nini wewe?
Mama. Mama, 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 mama huyo, mama, mama huyo kidogo. Mama, mama huyo, mama langu we, mama, mama huyo, mama nalipenda we, mama, mama huyo, pam pam para pararam, pam pam param param pam pam. Vipi?
Hili limedondoka lenyewe.
Vipi kidogo? Mbona Nataka kujiua hivi hivi jamani fundi, eh? Alafu mimi tegemezi langu lote ni kwako wewe kidogo. Sasa nategemea hapo ukifa mimi nitakuwa mgeni wa nani kidogo? Hujaumia?
Hebu angalia hapo.
Sijakuumiza sana sijui.
Kwa hiyo wewe ndio umedondosha.
Mimi sijadondosha, mimi ndo nafika hapa na kuona pale ile miguu kama hivi samaki anaogelea kidogo. Kwa nikaamua bora nije hapa nikusevu. Hujaumia lakini kidogo.
Najua sikuelewi kichwa yako mbovu ndio maana na wewe
Hamna bwana fundi, mimi siwezi nikakuua bwana, haki ya Mungu vile kidogo.
unacheka wakati nimeumia.
Eh? Hamna, haki ya Mungu vile mimi siwezi nikakuua kidogo kweli. Hii itakuwa unaona hii itakuwa hapa imepachuka yenyewe. Ukuweka vizuri au labda ulitengua hivi kidogo sawa, na yenyewe ikakutengukia kidogo.
Acha ujinga, acha ujinga.
Hamna kweli fundi, mimi sijakuumiza sana kidogo.
Sikiliza, sikiliza, wache mambo ya kijinga.
Eh. Eh.
Ukitengua ina usije ukashika kitu chochote, nimekwambia futa huko. Futa kote huko kuwe kweupe.
Ah.
Liwe safi.
Aliwezi siwezi nikajiumiza kama wewe. Eh.
Usiguse vitu vingine, usiguse, haipaswi uguse hapa. Nimekwambia chukua kitambaa uje ufute hapa.
Eh. Au sio kidogo?
Nirudi limeng'aa.
Ah.
Kachukue kwanza nikuone hapa.
Ah, ili hapa ile alitumika hata hivi. Fundi, ah, kumbe lipo kidogo. Fundi anataka kujiua.
Hilo chafu.
Eh?
Kachukue lile lile la kwanza.
Ah.
Chafu sana.
Lakini uchafu sinatoaga uchafu kidogo.
Futa ling'ae, mimi narudi muda si mrefu.
Au sio?
Ufanye haraka.
Hainaga noma kidogo. Wewe chelewa chelewa, mambo yote utakuta safi kidogo. Fundi, pole kwa kukuumiza kidogo. Ah. Wenyewe najifunza. Si bosi, karibu kidogo.
Mm. Safi, habari yako?
Salama, shikamoo.
Ah, hujambo.
Sijambo kidogo.
Fundi yupo?
Fundi yupo, si mimi kidogo.
Ah, basi nichekie kidogo gari yangu ina matatizo.
Ina matatizo kidogo. Ah, fungua bonnet. Fungua buti. Yap. Ah. Ah, yap. Sasa nianzie wapi kidogo?
Gari ina matatizo kidogo, hebu iangalie upande wa injini nini.
Zima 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 kwanza, zima kwanza. Shoti ambazo sio za lazima sizihitaji kidogo, sawa?
Hapo nimeshazima.
Kwanza kaka, la kwanza kidogo, sawa? Nimeona kabisa hapa otoneta haipeleki namba, haipeleki nani moto kwenye plate number huko kidogo, sawa? Hapo inaonekana kabisa hapa utumbo wa kati is not function kidogo, sawa? Ngoja kidogo. Sasa kaka, Kwa kukusaidia kidogo, sawa? Gari lako hili linaonekana siku za tatu za nyuma lilikuwa lina TB kidogo, sawa? Na kabla ya TB hukulipeleka hospitali kidogo. Yaani ukulileta hapa kidogo. Kwa hiyo kabla ya TB gari lako linaonyesha kabisa lilikuwa lina kipindupindu, na ndio maana alitoi alternator haileti moto kwenye plate number kidogo, umeona? Kwa maana hiyo basi sawa kidogo. Baada ya siku mbili itakuwa na homa ya vipindi kidogo. Umeona? Na baada ya homa ya vipindi na litabiria gari lako, umeona kidogo? Litapata kichefuchefu kwa sababu ile gari lako ni jike. Kwa hiyo ukilipaki kwenye gari dume linaweza likapata ujauzito likazaa lingine kidogo. Hiyo ni hali yako mwenyewe kama kuweka ama kutoweka kidogo, sawa? Kwa hiyo ukiliweka pembeni ya gari dume hakika linaweza likazaa haisi. Umeona? Kwa hiyo alternator ipeleki nani huku, alafu isitoshe tena gari lako lina kipindupindu pamoja na TB, na kama sio TB basi kifua kikuu kidogo. Homa kwa mbali. Kwa hiyo ndio hivyo kidogo.